Sasa marafiki zangu, baada ya karibuni katika kipindi hiki cha unabii. Sasa unabii, hebu nisikilize vizuri, kuna maneno mawili. Kuna prophecy, apocalyptic. Nimesemaje? Tuwe tunaheshimiana kwa sababu mimi nasimama hapa twende sawa sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu na mimi au na mimi ni gaidi. Maana mimi mtu wa Bongo naweza na mimi nikazima mic fresh tu tukatazamana, maana ushirikiano hakuna. So mimi sina kuuliza mie, nimesema kuna maneno mawili, prophecy, apocalyptic. Hebu sema hivyo. Haya, usijing'ate ulimi. Prophecy ni nini? Prophecy ni, yani tunaweza tukazungumza kwamba ni lugha ya mafumbo, lakini tunaweza tukasema ni utabiri wa mambo ambayo bado hayajatokea. Ni kama yamefungwa hivi. Ndio utasikia kwa kitabu cha Daniel, ewe Daniel, yafunge maneno ya unabii huu, yafunge. Alafu ikishafunguliwa inageuka kuwa apocalypse. Kwa hiyo unabii, prophecy ni maneno mawili, prophecy ni maneno mawili. Ilitabiriwa katika Agano la Kale zaidi, lakini katika Agano Jipya sasa basi, kwa sababu neno la Kiswahili ni hilo hilo, utasikia kitabu cha unabii cha Ufunuo. Jamani, si umesikia hata wewe mwenyewe kinaitwa kimefunuliwa? Au unaonaje? Ufunuo wa mambo yajayo. Haleluya. Sasa usio unachanganya mambo. Sasa leo hapa nataka nizungumze kidogo. Soma pamoja na mimi, fungua Biblia, alafu ukishakaa kiushirikiano tushakubaliana. Hakikisha unakaa na mtu aliyekaa strategical. Yaani amekaa kimkakati. Ana vitu, vifaa vya kujifunzia, kila kitu yuko sawa. Fungua kitabu cha Hosea. Sasa ndio utagundua hapa sasa. Hosea mwingine anafungua nani kuliko Wathesalonike. Mkague jirani yako, maana ni saa ya kusaidiana. Au mnaonaje? Ni saa ya kusaidiana. Hosea ni baada ya kitabu gani? Kama umegawanya vizuri Biblia, vitabu vitano vya kwanza vitabu vya Torati, vitabu 12 vinavyofuata vitabu vya historia, vitabu vinavyofuata vya mashairi, vitabu vinavyofuata vya manabii wakubwa, vitabu vinavyofuata vya manabii wadogo. Umemaliza. Kwa hiyo Hosea ni manabii wadogo. Fresh tu. Sasa kutoka kwenye vitabu vya manabii wakubwa, kinachofuata ni kitabu cha Hosea. Sasa manabii wakubwa kinaishia wapi? Hapo sasa ndo mtihani kwa mwingine. Kinaishia kwa Danieli. Kwa hiyo kinachofuata ndio kitabu cha Hosea tunataka kusoma cha manabii wadogo. Hosea 12 aya ya 10. Tulikubaliana Kiswahili ni aya. Ukiendelea kusema fungu sikulaumu, ila wewe ni mvivu kujifunza lugha na unabananga lugha yetu ya Kiswahili. Umekomaa tu, sikuhukumu, lakini mimi nitafurahi sana nikisikia mtu anasema aya kwa sababu anakuwa katika lugha. Mimi ni linguistic. Hallelujah. Lazima ujitahidi kukua eti kwa lugha. Upo tu pale pale, mstari, fungu, wapi? Na kule Zanzibar ukisema neno fungu, wanakupa fungu la nyanya, linaitwa tungule. Na ukisema mstari kule Zanzibar ni lula. Au umezoea kusema lula ni neno la Kiingereza tulilolitohoa. Kwetu sisi hatuna jina la lula. Kwa hiyo ndio maana manake Kiswahili kinazaliwa Bongo, manake lula ni mstari. Kwa hiyo ndio kusema Hosea 12 alafu lula ya ngapi? Ya 10. Si tunachanganya watu hapa? Au unaonaje? Kiswahili ni aya. Hallelujah. Amen. Hakikisha unakuwa. Ndio makambi haya na yenyewe nilikwambia ni shule. Kwa hiyo lugha ni Kiswahili. Ukiona mtu amekosea usimhukumu, ila yuko mdogo mdogo kujifunza lugha ya Kiswahili. Si unajua Kiswahili hakikuzaliwa huku bara, kilizaliwa kule kwetu Bongo, Pwani kule. Ndio kinakoanza. Kwa hiyo hamna shida. Mimi nimekuja hapa ili tuvuke hatua moja kwenda nyingine. Haya, Hosea 12, usiseme mstari, usije ukawachanganya watu ukasema nani? Ukasema nani kule unamaanisha lula. Aya ya 10 inasema wengi wata umefika pale mahali Hosea 12. Inasemaje? Aya ya 10 inasema nini?
Mko safi, mko fresh. Kumbe hamjalala. Unajua hii kufundisha huu mchana alafu kutoka kula wali maharage jibu lake utulivu hapa, alafu jibu lake digestion kuendelea, jibu lake ni kusinzia na kuniombea bila utaratibu. Ndio maana najitahidi, nataka kusome Biblia nisaidie kumwamsha huyo aliye jirani yako huyo. Ni tabu sana kufundisha watu wakitoka kula. Tena nimenena sasa, mtasoma na mimi nikiweka koma na wewe ufikie. Tena nimenena, nimefika kwenye koma, tusome vizuri baba. Na mimi nimekupata. Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongea. Aha, mko sawa eh? Nami nimeongeza maono. Hebu tuseme hivyo. Na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Je, huyu Hosea anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Sasa yuko mtu mmoja anasema unabii ni mgumu. Sababu yake ni nini? Mbona wametumia tukasikia wanyama, mnyama, tukasikia tena mwenye pembe, tukasikia tena nini tena? Simba na mabawa, tukasikia mwingine tena nini? Chui ana vichwa vinne, tukasikia tena nini mwingine? Mnyama wa kutisha, tukasikia mwingine tena nini? Nyota, tukasikia mwingine tena maji mengi, tukasikia tena nini? Mama makahaba. Yani vurugu kibao. Yani kwa lugha nyingine nasema tukasikia tena eti 666, na yenyewe inabidi tuisome vikali free day, maana ni hesabu ya kibinadamu na mwenye akili na fahamu. Na mimi nilikwambia mapema, unabii unataka utulivu wa akili. Kama ni mwenzangu na mimi unasoma tu pa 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 pa, utasema ueleweki, kumbe ni wewe tu akili yako hujaituliza. Unataka utulivu wa akili na msaada wa Roho wa Mungu, ndio utaelewa. Bwana asifiwe. Sasa hapa kwa nini, ndio maana nimezungumza somo, kwa nini unabii uliletwa kwa mafumbo ama kwa lugha za alama? Kwa nini unafikiri? Hebu tushughulike kidogo. Kwa nini unabii? Nasema moja ya maswali ni haya hapa. Kwa nini unabii haukusema kitu waziwazi tu? Anaanza tena. Kwa nini alieleza kuwa Rumi kama mnyama mwenye vichwa saba au Babeli kama kahaba aliyeketi juu ya maji mengi? Kwa nini umefanyika namna hiyo? Katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, fungua sasa na wewe aya ya kwanza. Twende pale mahali utizame kidogo hapa. Ufunuo sura ya kwanza aya ya kwanza. Nani kafika? Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Sasa kwa nini Mungu anaonyesha anataka lugha ya mafumbo? Lengo lake ni nini? Kuna mtu mmoja anasema, je, Mungu ana mpango wa kuficha ukweli? Mbona hakutaka kuandika mambo yawe bayana? Kwa nini atumie lugha za alama alama na mafumbo, wanyama sijui? Hivi Mungu alikuwa anataka tufiche ukweli? Yaani ili kumtafuta au kuelewa ukweli iwe ni tabu namna hiyo? Nikaswali yako kanakuja. Lakini teolojia ya Kiadventista inasema kwamba hapana, unabii umewekwa kwa lugha ya mafumbo. Ninasoma kwenye tafsiri za Kiadventista and Bible Commentaries. Sasa unabii uliwekwa kwa alama za mafumbo zilizopelekea vitu yani kuweka vitu vizuri ili yani unabii uwe usiopitwa na wakati. Sio lengo la Mungu kuwaficha watu, hapana. Hapana. Makusudi ya kina kwa kuchagua lugha hizo za ishara na hivi, moja, Mungu alichagua mifano kwa makusudi kama njia ya pekee ya mawasiliano. Sio kwamba alikuwa na lengo la kutuficha, a. Lengo lake ni alitumia tu mifano, lugha hizo za alama kwa lengo la nini nimesema? La mawasiliano. Sehemu ya kwanza ya kuelewa ni hii hapa, ni kwamba unabii wa ishara au mafumbo haukuwa bahati mbaya ya utamaduni wala makubaliano na udhaifu wa kibinadamu. Ulikuwa ni njia iliyochaguliwa na Mungu mwenyewe. Alieleza kwamba Mungu mwenyewe alitangaza kupitia kwa Hosea, kama nilivyokwisha kusema. Tumesoma ile Hosea 12 kwamba Mungu anaamua kueleza kwa mifano. Sasa anaanza hapo tena, anazungumza hiyo mifano yake mingi, tutasoma.
Kuanzia kesho. Lakini wewe elewa, unabii uliwekwa kwa mifano au kwa lugha ya mafumbo. Lengo lake hasa ni njia ya Mungu ya kupeleka mawasiliano, sio kwa ajili ya kutuficha. Ila panatakiwa utulivu kidogo, maana kama utasoma tu, kuna wengine wakianza kusoma unabii, ndio akaniambia mchungaji, mimi nikianza kusoma unabii tu wanyama wakaruka na pembe ikatokea na nyingine ikawa hivi, wanaanza kupiga miayo, afu eti nasinzia nalala, naona isiwe tabu na isukuma huko Biblia. Yaani kitendo cha uvivu cha kutokuomba Roho Mtakatifu na bidii na akili kuto kusoma unabii haina maana kwamba huo unabii hautatimia. Utatimia, na ukitimia, ole wako wewe uwe ndio mwenye kuutimiza huo unabii, utakutanizwa na hicho. Asomaye na afahamu. Niliwasomea jana katika Ufunuo, heri asomaye maneno na kufahamu maneno ya unabii huu. Yaani amebarikiwa anayesoma unabii, haleluya, na kuelewa. Sasa kinyume cha kubarikiwa ni nini? Umeshasema mwenyewe. Haya, wataalamu wa kutokuelewa unabii, wavivu kuelewa unabii, mikono juu, ni vizuri tuseme. Mmenigomea eh? Nitaanza kuuliza maswali kuanzia kesho. Unabii wa siku 2300 hapa hadharani, na hawa jamaa wanaweka hadharani hivi visemeo vyao hivi. Ukianza kufanya au aibu yako. Si mmeelewa unabii nyinyi, mmesema nyie. Naanza kesho na zile hesabu zote tuzipige kwanza. Ha? Nimegundua hamwezi kuongopa kanisani hapo. Jamani, hii dunia na mambo hii. Anasema kwamba unabii, anaeleza tena, ndio maana njia ya kihistoria ambayo Waadventista wameiamini tangu mwanzo inasomwa katika hiyo Danieli sura ya 7, Danieli sura ya 2 na Ufunuo. Unajua kuna kutafsiri Biblia kwa namna yake. Yaani unaposoma Biblia usitafsiri tu kwa sababu umepiga ugali na mchicha. Halo. Itakuchanganya. Tunatafsiri Biblia kwa njia ya kihistoria, tunatafsiri Biblia kwa mantiki, yani content, tunatafsiri, ziko njia nyingi. Sisi tulijifunza mwaka jana, mnanitizama tu. Mwaka jana tuliandaa somo tukasema hapa kuifahamu nini? Na hizo njia tulizisema. Sasa ndio tunakuja wakati huu sasa, twende tuitumie sasa kwenye kutafsiri. Syntactic hizo na kila kitu zinaingia humo ndani sasa. Unaona bwana, sasa nikisema syntactic watu wa sayansi huwa mnajidai sana kwamba nyinyi mnajua mambo mengi kuliko sisi watu waache. Sasa syntactic ni nini? Si unaona nimewaacha hewani na sisi katika uwanja wetu. Haleluya. Kila mtu ajidai upande wake. Kila mtu ajidai upande wake. Upande wake. Siwezi ukitupa kuandika essay. Tutaomba booklet ya pili. Wewe umejikanyaga kanyaga, umejaza formula, tukupe kwenye essay hamna formula. Nataka utiririke, uandike vitu. Kwa hiyo kila mtu anajidai upande wake. Ha, wanati kama mimi mikono juu. Mko wanne tu hapa. Wengine wenyewe wote wana sayansi. Mnavyowaona. Haya basi wacha tuendelee hapa. Sasa sisi tunapiga unabii sasa hapa. Unaona bwana. Moja ya kazi, kwa nini unabii uliandikwa kwa lugha ile ya alama na mafumbo? Anasema kazi hii ya kulinda ilikuwa ni kazi ya kulinda ya alama inayoonekana wazi katika kitabu. Kumbe uliandikwa kwa lugha ile ili Mwenyezi Mungu sio kwamba atufiche, ila ile alinde hazina iliyostirika. Panatakiwa uwe na mtu uchimbe. Yaani kingekuwa kinaeleweka kwa kila mtu tu. Sasa unabii maana yake nini? Ila Mungu hajakusudia kukunyima wewe usielewe. Alitoa alama zilizotolewa, ni pazia la ulinzi. Sister White anasema kalamu iliyovuviwa. Alama zilizotolewa ni pazia la ulinzi. Alitambua kwamba falme za ulimwengu zilielekezwa kama wanyama kwa mawindo, zingine zinahusiana na mambo ya kisiasa. Ingelikuwa wazi kabisa, basi ingekuwa rahisi. Waswahili wanasema fumbo mfumbie nani? Mwerevu